Hai, mambo vipi? Mko poa? Karibuni sana katika YouTube channel hii. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kufungua au kuangalia channel hii, tafadhali usisahau kusubscribe hapo, kulike, kushare na kucomment. Usijisikie vibaya kuongea chochote, uliza chochote unachojisikia. Karibuni sana. Leo nataka kuwapa message nzuri sana kwa wale wote ambao mpo kazini. Kwa mara ya pili narudia tena, nimekuwa nikiwasihi sana sana sana. Nimepokea kesi nyingi sana au nimeziona kesi nyingi sana za watu ambao wamepitia mikononi mwangu kwa kudhulumiwa pesa na watu wao wa karibu. Iwe ni mume, mpenzi, rafiki, yale watu wale wa karibu. Naombeni niwaambie enyi mabinti wote ambao mpo kazini mnafanya kazi. Kabla hujampa majukumu yule mtu wako wa karibu, ni mzazi, ni mume, ni mpenzi, ni rafiki, kwanza chunguza. Chunguza huyu mtu unavyompa yupo kwenye mazingira gani, anaweza kanitengenezea kwenye mambo yangu au nampa yeye ndo atengeneze maisha yake. Niwapeni story fupi. Kuna mtu alikutana na rafiki yake. Baada ya kukutana na rafiki yake wakaaminiana, akasema bwana, kuna sehemu viwanja vinauzwa, unajua bei ni rahisi hivi na hivi, kwa hiyo tunaweza tukanunua kwa kushare. Yule dada akakubali kwa sababu tumekutana ugenini, sisi ni marafiki, tuko pamoja, wote tunapambana, basi naomba tufanye hivyo. Kumbe yule mwenzie alikuwa ana nia mbaya kwake. Ni story ya kusikitisha sana, ndio maana nimeamua kuwaletea hapa ili na nyinyi wengine mjifunze kupitia huyu. Akamwamini, akatoa pesa, wakachanga, wakaambizana kuwa hizo sehemu ni ndani ndani kidogo, kwa hiyo bei ni rahisi yani. Ekari kadhaa tutachukua. Wakatoa pesa, wakanunua hizo ekari nyingi kama ekari 20 na kitu hivi, alivyopewa majibu yule mtu ambaye amepita mikononi mwangu mimi. Akatoa pesa, kila kitu, mambo yakamilishwa huko. Yule rafiki yake ndo alikuwa na ndugu yake ambaye anasimamia. Kumbuka huyu mtu ambaye namfahamu mimi alikuwa hana ndugu ambaye anaweza akasimamia kile kitu ambacho kinachoiana, akawe kama shahidi na yeye kwa kushuhudia. Hakuwa na mtu huyo. Kwa hiyo akamwamini tu yule rafiki yake afanye kila kitu. Yule rafiki yake akamuingiza mkenge. Akanunua hivyo viwanja, sijui alinunua au hakununua, mimi na wewe hatujui. Akamtapeli. Baada imefika wakati huyu mtu ambaye namfahamu mimi anarudi nyumbani akifurahi kuwa na viwanja ni vingi, pengine zaidi ya eka 10 huko, tuenda kugawana vizuri na rafiki yangu. Alipofika kule alikaa kama ndani ya miezi 3, yani kwenye nchi yake, akimsubiri rafiki yake arudi aende akamuonesha yale mashamba sasa wagawane. Rafiki yake alivyorudi akazima simu, akapoteza kila kitu. Lakini huyu dada wakati wanazungumza, unajua story tu za hapa na pale, akiwa anamwambia mimi nimetokea sehemu fulani na ndugu yangu yuko sehemu fulani na hivi na hivi, kwa hiyo akawa amemuelewa kwa njia hiyo. Basi kabidi aanze kukumbuka kuwa kuna siku tulikuwa tunazungumza, aliniambia na ndugu yake sehemu fulani hivi na hivi. Akaanza kufuatilia. Fuatilia, akaja akakuta ile sehemu kweli wanamfahamu yule dada. Peleleza peleleza, akajua kuwa kweli yupo, lakini kuna sehemu fulani kajificha. Wakati ameshagundua kuwa anafuatilia, akatafuta visa tena ya kuondoka na kusafiri kimya kimya, bila huyu binti ninayemfahamu mimi kujua. Wakati anataka kwenda kumpata sasa, kaambia mbona huyo mtu kashasafiri, amerudi huko tena ughaibuni kikazi. Sawa, akaambia lakini tutakuonesha dada yake. Akampata dada yake, akaenda kwa dada yake, wakazungumza, akamwelekeza mambo yalivyokuwa, akasema hayo mashamba nadhani alinunua sehemu fulani, kwa hiyo nikuelekeza ukampata huyo mtu ambaye alishika madocument na nini. Akaelekezwa hiyo sehemu kama vile alitengenezewa mchezo tu. Kwenda kwa yule mtu kakuta kule hakuna, yani yule mtu kila akimwambia njoo kesho, document bado, njoo kesho, njoo kesho, kawa zile njoo kesho ni nyingi, na ile sehemu ni tabu kufika, nauli ni kubwa. Na huyu rafiki yangu pia akawa anapitia kwenye maisha magumu, mtihani ushakuwa mkubwa, kurudi tena kazini imekuwa ni ngumu kwake yeye, kuna changamoto zimeingilia, kwa hiyo hawezi kurudi tena. Ikawa amefanya kazi kwa kumfanyia mtu. Kwa hiyo please, rafiki yangu, ndugu yangu, kipenzi, unapoenda kufanya kazi sehemu, kabla hujamwamini mtu, upate kujua huyu mtu ni kweli naweza nikampa haya majukumu au la. Otherwise unaweza ukaja ukalia na utanishukuru baadaye kutokea hichi ninachokwambia hapa. Usimwamini mtu kwa haraka haraka, iwe ni mumeo, iwe ni nani. Wengi tumekuwa tukiona mtu namwamini hata mumewe, anatuma pesa, anatoa, anafanya hivi, mwisho wa siku anasikia mumewe kaoa mke wa pili. Hiyo ndo hatari. Yaani umemtumia mtu pesa aoe mke wa pili. Hii changamoto kubwa sana. Weka komenti yako hapo chini. Ni story gani ambayo umeisikia changamoto ambayo wanapitia mabinti wakisha kufika ughaibuni? Wengi sana wanatapeliwa kupitia familia zao. Kwa hiyo na wewe kuwa makini na usimwamini mtu.
Kwa hiyo tumeelewana hapo, usimwamini mtu kwa haraka haraka, anakuwekea idea, anafanya hivi, anafanya vile. Sikatai kumwamini mtu, yani chunguza. So watu wote wabaya, usinielewe vibaya. Weka komenti yako hapo chini jinsi ulivyonielewa, na maana nzuri sana, ili kuepusha zile kesi ambazo nimekuwa nikizipokea. Unajua najisikia uchungu kama mtu nimempa njia, naelewa kabisa kuwa amepata pesa, amefanya hivi, amefanya hivi, alafu anafika sehemu anatapeliwa. Mimi kama mimi najisikia vibaya, alafu naumia, nasema da, nimemsaidia mtu ili atengeneze maisha, lakini mwisho wa siku ameingia kwenye mtihani ambao haueleweki. Kuna wengine wamekuwa wanatishwa, wanaambiwa unajua ukiweka pesa kwa Waarabu, ukiweka pesa nyumbani zitapotea, ukiweka pesa unakuja sijui baadaye utapigwa, sijui zitaibiwa, sijui ufanye nini. Kwa hiyo ni heri uwe unatuma nyumbani kila wakati. Acha kujidanganya. Pesa sio mzigo, kuwa ndo magunia hayo itakuwa ndani ya nyumba yatajaa. Unaweza ukahifadhi sehemu, tuma nyumbani kwa majukumu yaliyokuwepo, labda kuna familia, matumizi ya watoto, wazazi na mengine, lakini pesa zingine weka hakiba. Kuna watu wanatuma zote afu anabakia mtu. Siku ya kurudi nyumbani anaambiwa hakuna pesa, unajua ile pesa tulifanyia moja mbili tatu, kaenda karudi, alafu unakaa unaanza kuwaza, nafanyaje? Nimtafute dada anitafutie kazi, nifanye hivi. Nafasi haiji mara mbili. Kwenye video yangu iliyopita niliongea kuwa nafasi haiji mara mbili. Jitahidi sana kuitumia nafasi ukiipata. Nikikupa nafasi itumie kwa akili, ukipata pesa itumie kwa akili. Usidharau hiyo hiyo pesa ambayo unaipata, kuna mwingine anaitafuta. Asante sana kwa wale wote ambao mmekuwa nami hapa kila wakati, nawapenda, nawajali, nawathamini. Tuko pamoja, niwatakie siku njema. Maneno yangu nayoyaongea hapa myafanyie kazi, usidharau. Kakao manake hivi na hivi. Yana umuhimu, ni kwa sababu tu alijakukuta. Likikukuta utaelewa kuwa hichi ninachokiongea hapa ni sahihi. Wengi wanalizwa na watu wanaowafahamu. Hakuibii mtu anaotoka mbali, anakuibia mtu anaokufahamu kabisa, anakutengenezea mazingira. Oh, mimi nakujengea, anapiga picha ya mtu mwingine, anakuonyesha nyumba hii ndo hii, anatengeneza hivyo na hivyo, mambo ni mengi. Kwa hiyo kabla hujafanya hicho kitu, chunguza huyo mtu, je, naweza nikamwachia afanye majukumu au la? Na kama inawezekana, basi kuwa mfuatiliaji. Kama ni nyumba umempa mtu ajenge, weka mtu mwingine hata angalau wa kwenda kutembelea tu kuangalia kuwa ile sehemu ambayo umenunua ni yenyewe kweli inajengwa au la, ili kuepusha hizo kesi ambazo zitakukuta baadaye na utakuja kujuta. Asante sana, niwatakie siku njema.